Moja kati ya story ambayo ina trend huko mitandaoni by the way ni kuhusiana na wachezaji wa timu ya Simba Sports Club. Huyu si mwingine bali ni Kibu Dennis pamoja na mwenzake Mzamiru Yassin aka Kiungo Punda, ambao wametozwa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja kwa kosa la kuondoa taulo la mlinda mlango wa Coastal Union lilokuwa limewekwa pembeni ya lango wakati wa mchezo ukiendelea, jambo liloashiria imani za kishirikina. So bana, hii ni taarifa ambayo imetoka katika bodi ya ligi ambayo inasema kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu Tanzania TPBL katika kikao cha tarehe 12 Machi 2024 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. So bana, mechi namba 124 na yenyewe iliweza kuhukumiwa hii kati ya Tabora United pamoja na Azam, ambapo inasadikika kwamba pia klabu ya Azam imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mchezaji wake kuchelewa kurejea uwanjani baada ya mapumziko, jambo lililosababisha kipindi cha pili cha mchezo tajwa hapo juu kuchelewa kuanza kwa dakika 7 kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. So bana, hili pia ni tukio ambalo wametozwa faini Azam, lakini issue nzima pia ni kuhusiana na hii ya Mzamiru Yassin pamoja na Kibu Dennis ambao wao pia bwana wametozwa faini kutokana na kitendo cha wao kuondoa kitaulo ambacho kilikuwa kwenye goli la mlinda mlango wa Coastal Union, kitendo ambacho kiliashiria kwamba ni imani za kishirikina. So bana, soka letu bado linakumbwa na hii kasumba. By the way, watu wengi wamekuwa wakilihusisha sana sana na imani za kishirikina na huku wachezaji pia nao wakihusishwa na imani za kishirikina kwamba kuna timu ambazo zinatumia waganga ili kupata ushindi. So bana, hebu drop comment na utuambie kuhusiana na hii habari kwamba unaelewaje. Je, ushirikina kweli upo kwenye mpira? Utakomentisha kinoma noma. Bye bye.